Nataka kusema hivi, wale watu ambao naona watu wanalaumu Raila Odinga, Raila Odinga, Raila Odinga. Mimi nitasema hivi, wacheni mheshimu mzee. Hata kama amefanya makosa, wacha tuheshimu Raila Odinga. Raila Odinga, wakati wa Kenya walikuwa wanakufa wakati kupigania uhuru wa nchi hii, Raila Odinga alikuwa akiona akiwa mtoto mdogo, akaona venye damu ilimwagika. Wakati wa kuu ya 1982, Raila Odinga aliwitness mwenyewe, alikuweko. Wakati wa kupigania multi-party in 1992, Raila Odinga was part and parcel and he was there. Wakati 2007, wakati Wakenya waliuawa na Kibaki, Raila Odinga alikuwa. Kalonzo alikuwa wapi? Kalonzo Mnasifu alikuwa wapi? Mimi nashangaa nikijiuliza maswali. Ukikuja 2013, Wakenya walikufa kwa maandamano, Raila akiona. 2017 akaona, 2022 akaona. Ndio maana Raila anakuwa anasema kwamba hataki damu imwagike zaidi. Yule Kalonzo ambaye mnamsifu saa hii, ambieni Kalonzo kesho ajitokeze wakati vijana wanaenda airport, akuwe mbele, vijana wafuate yeye nyuma, ndio tujue yeye ni mwanaume.
Atuongoze.
Wakati Raila Odinga amekuwa akiandamana economical protest ambayo tumekuwa nayo last year, Raila Odinga alikuanga mbele, vijana wakimfuata nyuma. Kama Kalonzo Musyoka, yes ni ndume, awache kwenda kwa press conference kama amejificha kule msituni kule SKM, ajitokeze kwa barabara, vijana wenzake watembee, ndio tujue Kalonzo Musyoka ni mwanaume mwenye anaweza ongea mbele ya watu. Kalonzo Musyoka kila wakati kutoa press conference akiwa kwa Kalonzo Musyoka Center, press conference Kalonzo Musyoka Center. Hajawahi Kalonzo ita rally Nairobi, ita rally hapo Jacaranda, watu wajae. Na wahakikisha hata huyo Raila mnadharau. Raila akiita rally kule Kasarani na Kalonzo aite mkutano hapa Jacaranda, hapo utafikiria msiendi yako hapo. Kalonzo cannot influence people. Therefore, hata kama yeye amekosewa, wacheni tumkosoe, lakini Raila Odinga mumheshimu tu wenye yako hivyo. Huyo mzee ameona mengi yenye Kalonzo Musyoka hajawahi ona na hatawahi ona. President William Samoei Ruto, nikimalizia, William Ruto, tumeona ya kwamba umeweza kurudisha mawaziri 11, lakini mimi nataka kuzungumzia kuhusu waziri mmoja. Huyu waziri anaitwa Ababu Namwamba. Kusema ukweli, katika cabinet ambayo iko saa hii, the best performing cabinet secretary has been Ababu Namwamba. Ababu Namwamba ameweza kuzindua na kuexpose Kenyans katika mambo ya michezo. Mambo ya michezo katika taifa letu la Kenya, Ababu Namwamba ameweza kuinua katika kiwango ambayo hakijawahi onekana katika taifa hili. Ababu Namwamba ameweza kuhakikisha ya kwamba katika kila county kuna sports ambazo zina take place, not only in athletics, not only in volleyball, not only in football, but all other games are available in the whole country. Kwa hiyo mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, usipatie mtu mwingine ile docket ya sports. Tafadhali turudishie Ababu Namwamba akamilishe ile mipango ambayo ako nayo kwa mambo ya michezo. Asanteni sana.